Ni historia fupi ya ndugu yetu mpendwa wetu James Rogers Temba, nayo ni kama ifuatavyo. Kuzaliwa. James Rogers Temba alizaliwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2002 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam. James Temba ni mtoto wa tatu na wa mwisho kwa familia ya marehemu ambayo ni bwana na bibi Rogers Temba. Lakini pia James hakuwa tu mtoto, bali alikuwa ni zawadi ya thamani katika familia yetu. Huduma ya kiroho. James Rogers Temba alibatizwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2003 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Telamande, Dayosisi ya Kaskazini mkoani Kilimanjaro. Na mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 2015 alipata kipaimara katika kanisa hilo hilo la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Telamande uliopo mkoani Moshi na kuwa mshirika kamili wa kanisa la Kiinjili na la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tatu, elimu. Mpendwa wetu James Rogers Temba ni kijana aliyejaliwa akili nyingi na bidii, na alianza safari yake ya elimu mwaka 2009 ikiwa ni katika elimu ya msingi na katika shule ya Harvard East Africa Primary School iliyopo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Hapo alisoma hadi mwaka 2015 na kuhitimu kwa mafanikio. Na mnamo mwaka 2016 aliendelea na masomo yake ambapo aliendelea na masomo ya sekondari katika shule ya wavulana ya Kibaha ama Kibaha Boys Secondary School, ambapo alionyesha nidhamu na juhudi kubwa katika kujifunza. Na ndugu yetu alimaliza kidato cha 4 mwaka 2019 akiacha kumbukumbu ya mwanafunzi mwenye maadili na ari ya kufanikisha ndoto zake. Safari yake ya elimu haikuishia hapo, iliendelea na mwaka 2020 alichaguliwa kujiunga na kidato cha 5 na cha 6 ama advanced level katika shule ya sekondari ya Mawindi ama Mawindi High School iliyopo Mbarali mkoani Mbeya. Hapo alisoma mpaka mwaka 2022 na kuhitimu kwa ushindi na matumaini makubwa ya maisha yake. Mwaka huo huo 2022, ndugu yetu mpendwa James Rogers Temba alichaguliwa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ama JKT kwa mujibu wa sheria, ambapo alihudumu kwa miezi mitatu katika kambi ya Kabuku iliyopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Baada ya hapo, ndugu yetu James Temba alijiunga na chuo cha usimamizi wa fedha ama Institute of Finance Management almaarufu IFM, ikiwa ni hatua yake ya kujiandaa kitaaluma kwa maisha yake ya baadaye, lakini pia katika kulitumikia taifa lake. Aidha, katika kipindi cha uhai wake marehemu James alikuwa ni kijana mcheshi, msikivu kwa wale wanaomfahamu na mwenye moyo wa kujitoa. Na katika moyo wa kujitoa katika maisha yake, James alikuwa akihudumu kwa bidii katika matukio mbalimbali, alikuwa hakosi kwa wanaomfahamu. Na katika matukio hayo mojawapo ni katika umoja wa vijana wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri, ambapo alishiriki kufanya mitihani ya Biblia ya kijimbo, lakini pia kwa namna alivyokuwa akiaminika na kupendwa na watu, aliwahi kuwa mzee wa kanisa katika juma la vijana usharikani kwake. Kifo. Ndugu yetu James Rogers Temba akiwa bado ni kijana mchanga mdogo sana, mwenye nguvu ya kulitumikia taifa hili na mwenye maono makubwa kwa wale wanaomfahamu wakikaa naye, na ndoto nyingi zilizojawa na taswira pana katika jamii lakini pia katika taifa. Mnamo tarehe 29 mwezi Aprili mwaka huu 2026, safari yake hiyo yenye ndoto nyingi na maono mengi ilikatishwa ghafla kama mshumaa uliozimika kwa kuuawa kikatili. Shukrani. Kama familia na kwa niaba ya familia, tunapenda kutoa shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa kijana huyo ambaye alikuwa ni mtoto kwa familia yake, kwa wazazi wake, lakini ni kaka kwa wadogo zake, ni ndugu kwetu, lakini pia ni mwanafunzi kwa wanachuo wenzake, aidha pia ni rafiki, lakini ni msharika mwenzenu. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Usharika wa Tabata, kwa maombi, ushauri, faraja. Lakini si hapo tu, familia inatoa shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa, marafiki, wanafunzi wenzake na kila mmoja aliyefika hapa kwa ajili ya kumsindikiza na kila aliyeguswa kwa msiba huu. Familia inatoa shukrani sana sana sana. Ni upendo wa dhati umetuonyesha katika wakati huu mgumu ambao tunapitia. Yamkini ni vigumu kuelewa kwa nini jambo hili limetokea na kwa nini limemkuta ndugu yetu kwa namna ilivyomkuta. Ni maumivu yasiyoelezeka, lakini tunajipa moyo katikati ya huzuni hii. Tunashikilia maneno ya tumaini kutoka Zaburi 34:18 inayosema, Bwana yu karibu na waliovunjika moyo, na waliopondeka moyo huwaokoa. Tunaamini Mungu yupo pamoja nasi na pia amempokea ndugu yetu mpendwa James Rogers Temba katika amani yake. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.